Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Hey guys, mambo vipi ndugu zangu, ni mko poa? Okay, kwa majina hapa naitwa POPI STICK mweusi. Chana tu. Ndio mimi hapa ndugu zangu. Sasa kwa leo hapa nakuja hapa kufanya kipindi hapa na nipo kwenye ofisi ya Benety Media. Safi sana. Unaona eh? Kwa hivyo tu Tanzania nipo kwenyewe Marekani. Okay, na kibakuli changu hapa nakuja kupiga mbili tatu na mashabiki ambao wananiuliza maswali eh? Au sio? Chichoma chama. Au kama na hivyo. Tunaanza na moja moja au sio? Mimi nachikaga tu. Tunaanza na hii hapa. Lakini sikusoma. Tusichekane. Sikusoma kabisa. Ila buyuwai tu, eh? Unda yomono nda yomono kusoma haya. Mambo kama na hayo haya. Ushawahi kuwaza kufanya kazi na Gatuso Anyanga? Kazi, si unajua wale ni watu wakubwa. Unasikia, na kipindi na kuwa mimi nilikuwa nataka sana kufanya kazi nao. Hata Kifaru nishakutana naye kipindi cha nyuma, nikamwambia blaza, mimi nataka tuanze fanya kazi blaza, moja mbili tatu. Akaniambia sasa mdogo wangu nitakushika mkono. Alipotokaga hapo sasa mazima. Hapo kama na nikapambana nikakuja Mungu akani bless nikakuja kuinuka jamani. Mungu atupe mja wake kama ndio hivyo anavyosemaga. Kwa na hivyo nafikiria vitu vikuwa sawa, tutatumika tu na tutatumika, msijali, tutatumika kabisa. Mimi sina bifu naye, naye ana bifu na mimi. Kwa tutapiga, ila tupambanie kasi ya usanii hapa kwetu Kempo Nyarugusu imekuwa mambo kama na hivi, tunapambana. Ya ndio hivyo, najua imeisha hii. Mama alizala. Okay, tunaenda kwingine. Afungua nyingine hapa. Kuna mahusiano kati na kuna mahusiano gani? Kuna mahusiano gani? Kuna mahusiano gani kati yako na Fina? Ya hatari, ni hatari. Utaanza kunielewa, mimi sikusomaga. Yako na Fina. Okay, Fina mimi ni msanii wangu, ni msanii ambao nimemfunda mimi mwenyewe na choka nicheki kwanza. Na ni rafiki yangu sana, ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yangu sana tu. Nampenda, ananipenda. Mambo kama na hayo. Basi tu hakuna kingine. Tolege tu. Uko na chobo tena nyea. Mambo kama na hivyo. Ndio hivyo tu, ni rafiki yangu, usiwaze eti oh hivi na hivi hivi na hivi. Na mimi nachekaga sana. Mambo kama na hayo. Tunaenda nyingine. Hii hapa. Leo nitashiba leo. Maana hata kwa nicheke. Kichekesho gani huwa ndio kitambulisho chako? Kichekesho tuangalie. Maana na vitambulisho vingi sana. Kama kuna chombo chana mama, kuna chombo. Kama nyingine chana tu. Unasikia? Awe mama. Yaani hivi vitambulisho ndivyo vinasikilika kwa watu mambo kama na hivyo yani. Ndio hivyo. Mambo kama na hiyo. Nucho sengiwa. Imeisha hii. Pap. Twende kwingine hapa. Hapa tuko Benety Media, kwa ni sehemu ambayo nilikuwa na naimisi sana. Yaani kuja kwanza hii maeneo nilikuwa na misi sana. Wewe unaona mazingira nilikuwa na misi sana. Asikwambie mtu. Unaenda ya. Uliwezaje kukamilisha?
Kukamili. Jamani, sikusoma. Mtajua mwenyewe, mnajua. Uliwezaje kukaa jamani? Nisisome sasa mpaka nishile movement, nishile obvious. Uliwezaje kukabiliana na hofu ya mashabiki kipindi ulipanda stejini Burundi? Kwanza nilivyoingia watu wote oh, Popi, Popi, Stick, Popi. Mpaka Benety Media kufurahi. Ilikuwa pale, mtu wao alikuwa pale kufurahi, mambo kama na hivyo yani. Na unajua nini? Kuchekesha live nilienda kuaminia kama kule ni kazi. Ni kazi. Ni kazi baba. Kuchekesha live ni kazi baba. Ni kazi sana. Kwa nilijifunga funga mpaka kivyovyote vile. Mpaka nikakuja kutoboa, watu wakafurahi. Yaani wengine mpaka kukojoa. Wengine kutuambia eti wewe hapana. Nafanya hivi. Kofia, mambo kama na hiyo. Na nilipata support sana kupitia kakaangu Mama Zu Kifaru. Ile kuchangiana maneno ile. Akiongea kuna mimi, wewe unajua mimi mzee kuropoka ropoka bwana. Akiongea kuna ongea huko pap pap. Kwa hiyo iliendaka vitu vizuri. Kwa hiyo msijali. Mambo kama na hiyo. Imeisha hii. Nakuja hapa. Mkaa hapo yani mpaka mwishoni. Hatuchezi wala nini. Changamoto gani uliipitia ukiwa Burundi? Changamoto gani niliipitia nikiwa Burundi? Changamoto ilikuwa kwanza, mimi sina simu kubwa, simu yangu kubwa ilivunjikaga, na yale matukio ambayo tulifanyaga kule kwenye nani, kwenye show siku ya postigi, mimi alipostigi Kifaru ndo mtu ambaye ana simu kubwa, sio zetu made ine popi hapana. Unasikia? Kwa nilijikazaga kuingiza account kwenye simu ya Kifaru mimi na bila kuna nani, baada ya siku mbili nikaingiza sasa account kwenye simu ya Kifaru, ikawa kama vile nimeshapita na muda, zile nani kule tukio kule siku postiki, mambo kama na hivyo yani. Ukosefu wa simu ndio ilikuwa changamoto tu Burundi. Yani nililiaga nikakaa, yani nikakaa kwenye, yani nikaaga sebuleni niko nalia. Hivi nataka kwa kazi gani mimi Popi, nafanya kazi na focus kwa nguvu, lakini vitu vyangu vya muda ambao nimetumika sasa hivi ni posti, lakini wapi? Sasa ndio ilinipatia changamoto mambo kama na hiyo. Kiliniumiza sana. Yeah, na kuingiza akaunti kwenye simu ya Kifaru ilikuwa changamoto sana. Mara ikatae, mara ifanye hivi, tuifanya yani siku mbili tunatafuta tuingize akaunti kwenye simu ya Kifaru. Mambo kama na hayo ndio changamoto ambayo nilipitia ndugu zangu. Ndio hivyo. Napashinda tena nge na ino mweno. Ino ya licha ine. Jingine hapa ndugu zanguni. Msanii gani wa muziki una mkubali sana hapa Kempo? Msanii gani wa muziki ambao namkubali sana hapa Kempo? Msanii hapa Kempo, hapa kwetu Kempo. Ila wote wanafanya vizuri ndugu zangu. Wanafanya vizuri, tunapambana sana. Ya msanii ambaye namkubali ndugu zangu ni wa kwanza nitataja watatu, sio mmoja, watatu. Wa kwanza ni dogo mmoja ila hajawahi kutrend, Imlodi. Huyo dogo anajua kuimba. Imlodi anajua kuimba sana. Dogo anaishi kule kwetu Ashe tu ndo anaishi. Kama hivi. Afu kuna mwingine mkongwe sasa, mkongwe wa wasanii mzee. Anaitwa Dick. Dick ni msanii kabisa. Yaani Dick ni msanii. Dick ni msanii kabisa.
Kwanza kutoka kwanza huyo dogo hapo. Yeye ndio namba moja pale. Ila na mwako yule dogo juu naye atakaje kupitia kwa blaza mambo kama na hayo. Sitaji watatu. Imeisha. Mtasubiri mpaka mtachoka. Sitaji watatu. Bachutwa, yeye ni bachutwa sana, bachutwa. Ni. Aya, twende tena. Mchekeshaji gani ambaye unamuona bado anakuzidi vitu vingi? Mchekeshaji gani ambaye unamuona ananizidi vitu vingi? Hapa kwetu wote ambao wametangulia mbele yangu wote wamenizidi. Wamenizidi wote. Sijana hata kitu mimi. Simu yenyewe inanishinda hivi. Kupata simu ya kunirekodi inanishinda. Inanishinda. Kwa kila msanii wa hapa brand yake kwanza kubwa na kwanza kusimu. Hapa mchekeshaji. Maana simu ndio kila kitu kwangu mimi, ndio kila kitu. Mambo kama na haya. Ndio hivyo, kila kitu ananizidi, kila comedian wa hapa ambaye anajua ati anatangulia mbele yangu ananizidi kila kitu. Hapa sina hata kitu, ni kamdomo tu. Aka kamdomo, mambo kama na haya. Tunaenda hapo. Mama Zuu ana mchango gani kwenye maisha yako ya uigizaji? Sikusomaga, ni buyuwai tu. Tuchosengiwa. Mama Zuu ana mchango gani kwenye kazi yangu ya uigizaji? Ana mchango mingi tu. Ana mchango yani kabisa. Mama Zuu hata nikikosa 50,000, Mama Zuu ni mtu ambao ana mkono wa kutoa kwangu mimi, sijui kwa wengine kama ni pakoje. Kwangu mimi ana mchango wa kutoa mambo kama na hivyo. Yeah. Na ni mtu ambaye ananishauria kuhusu kuchunga brand ya mtu. Usiwe mtu wa hivi hivi sana. Ukikuwa mtu wa hivi hivi sana utashindwa. Kuhusiana hapo na kuna vitu ambao anakuwa ananishauria yeye na wanawake. Dogo, usipendepende sana wanawake. Wanawake watakuchanganya. Ukienda kumpenda mwanamke hautowaza maidia kichwani, ndugu wangu. Kwa pambana kwanza, focus kwanza na kazi. Mambo kama na focus kwanza na kazi. Ukishatusua ndo utaambatana sana na wanawake, ila punguza kwanza. Kwa na mchango mwingi sana. Sana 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 sana. Na sio sana tu, inatakuwa chana tu. Mambo kama na hayo. Nisha. Ndio nyingine. Utofauti wa Popi na ma komedia wengine upo wapi? Utofauti wa Popi na makomedia na wengine upo wapi? Kwanza mimi ni mtu ambao nimekuja, yani nimekuja kabisa, nimekuja na brand yangu mimi mwenyewe, nimekuja na brand yangu mimi mwenyewe POPI STICK hapa. Iliwazaga sana. Mimi kabisa nitakaaje kabisa nije kutengeneza brand yangu mimi mwenyewe na mimi nipate matunda ambao watanguka anguka huko nyuma yangu. Mambo kama na hayo, yani ni utofauti. Maana mimi nakuja nimejijua mimi mwenyewe nikasema eti acha niende dukani nikachukua vipoda fulani vya kujipaka usoni, nikachukua kingue fulani nivae, nikachukua kamwendo fulani hivi, msemo fulani nipige, nitakuwa kama hapo sijamuiga mtu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambao nimejijengea brand yangu. Kuna wakomedian wengine wanakujaga na brand ya mwingine mtu anakuja kupanda. Hii ni wa kuwakilisha mwingine mcomedian ambaye anakutaniwa mambo kama hayo. Sasa mimi nakuja kivyangu vyangu. Asante Mungu na mambo kama hayo yani. Ndio hivyo tu. Nalinda brand hapo.
Twende nyingine. Bado tupo kwenye TV yetu hapa Benety Media. Ni TV nzuri sana, tuifuatilie tu. Ukinikosa kule njoo huku utanipata. Kuna uhusiano gani na Congo Queen? Kuna uhusiano gani na Congo Queen? Hata kani cheke. Kuna uhusiano gani na Congo Queen? Kuna uhusiano gani na Congo Queen? Congo Queen ni mtu ambao mimi namuonaga TikTok. Yeah, ni mtu ambao anaishi Marekani ila sijawahi kuongea naye. Na najua tu mmeona video, anaitwa Mama Popi. Anaitwa Mama Popi. Na ile ndo kati nilitoka hapa kuzungumzia, mimi ni mtu ambao nilipenda sana nitengeneze vitu ambavyo nitaacha matunda huko nyuma. Ndio hivi sasa kuna vinaanza kujitokeza. Ameshakuwa Mama Popi. Na asante sana Congo Queen kwa support yako ambao unanisupport mimi mtoto wako. Na asante sana Popi Marekani ambao unanisupport ukajiweka kama Popi. Na pole sana kwa kujipaka paka mapoda hivyo. Vinalumizaga macho jamani. Mambo kama na hayo. Congo Queen sijawahi kuongea naye. Yeah, namuonaga TikTok, Facebook. Ni mtu poa. Ninamuona kama ni mtu poa maana ananisupport sana. Na anajua ana duka yake pale pale Marekani inaitwa Congo Queen. Congo Queen Fashion. Kondo hivyo, sina kama mahusiano yoyote na Congo Queen. Ndio hivyo. Asante sana kwa watu ambao mnanisupport Marekani, POPI STICK na mama yake wa Marekani. Asante sana ndugu zangu. Ya kwanza asante sana kwa Congo Queen. Asante sana. Na Mungu akubariki. Nasikia huku umetengeneza Popi Marekani na umekuwa mama yake ya Popi. Mambo kama na hiyo. Na ndio kitu ambacho nilikuwa nimetaka. Nibuni vitu, yani nibuni vitu ambavyo watu watakuja kuniiga mbeleni, watakuja na weka yale manani yale madude zile, yes, unajua. Nasikia Kongo kuna POPI STICK de Baraka. Kenya kuna POPI STICK de Kenya, Burundi kuna POPI STICK de Burundi. Na Marekani pia huko Mama Popi yupo, Congo Queen na POPI STICK wake. Asante sana kwa support yako mama yangu, nakupenda sana. Haya tunaenda nyingine. Ni Usunjaka. Watu watatu ambao hawezi kuwa sa jamani. Watu watatu ambao jamani. Hapo mutakata tu baba yangu, munielewe. Watu watatu ambao hauwezi kuwasahau. Watu watatu ambao hawezi kuwasahau. Watu watatu ambao siwezi kuwasahau. Watu watatu ambao siwezi kuwasahau kwenye mafanikio yako. Watu watatu ambao siwezi kuwasahau kwenye mafanikio yako. Ya, kuna mtu fulani hivi alikuwa shuta wangu anaitwa Michael Micheli. Huyo ni mtu ambaye siwezi, hata kama alinifanyia chokochoko, ila siwezi nikamsahau. Siwezi nikamsahau. Ni mtu ambao kwanza alinishika mkono na akanitumikisha kwenye mitandao yake ya kijamii ili nionekane, nikaonekana kizaidi. Na huyo ndio mtu wa kwanza anaitwa Michael. Wa pili anaitwa Kifaru Mabulo. Kifaru Mabulo ni mtu ambaye ananipeleka kimataifa. Kifaru amenipeleka kimataifa. Nilikuwa nimejulikana hapo kwetu Ashe tu ndio nilikuwa nimejulikana Ashe tu. Lakini alivyoniunga mkono Kifaru, Akanipeleka mpaka Marekani, wapi, yani kimataifa yani. Na watatu ni mama yangu. Mama yangu. Kwa nimesahau ningemuka kwanza kabisa useme tu pupa. Pupa ya kuongea pupa. Ni mama yangu. Mama yangu nampenda sana, amenizaa. Na wakati ni mtu ambaye anasupport kazi yangu sana sana, anasupport, ananiombea Mungu, mwanangu pambana. Hata kama siishigi naye, ananiombea sana. Mambo kama na hayo. Atokosi. Mtanielewa? Ni motoro awali, ni motoro masomo ajabu. Kwa nimetoroka sana shuleni jamani. Mtanielewa. Mpaka nikaviacha. Ilikuwaje mpaka ukakutana na Mama Zuu? Ilikuwaje mpaka ukakutana na Mama Zuu? Mimi ni comedian ambaye nilikuwa nafanya comedy zangu mimi mwenyewe na dogo mmoja hivi fulani, mdogo wangu alikuwa ni bless ananisaidia. Sasa comedy zangu mimi zilikuwa zishaanza kusikilika sasa. Sasa mimi mwenyewe na mdogo wangu. Sasa pipi. Sasa Kifaro kwenye movie yake alionaga, nikimpata udogo na kwenye movie yangu ya binti wa shule, dogo atatoboa. Yaani ataua kweli. Mambo kama na hayo. Akaja pale kwetu akaniambia, nikamwambia, nikasema Kifaro mimi nitafuta kweli. Ni hatari kweli. Maana ni watu ambao nilikuwa napenda sana nikutana nao. Mama Zuu. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda nikutana naye, nipige kazi naye, lakini nikaona yeye mwenyewe amenitafuta. Mambo kama na hayo. Akaja pale nikampa namba, tukabadilishana namba. Tukaanza kuongea, akanielekeza sasa nataka hivi, nataka hivi. Sasa nikaona siwezi kujiamulia mambo mimi mwenyewe wakati nina shooter wangu. Mimi sina manager. Hicho kipindi nilikuwa sina manager. Nilikuwa sina manager. Mpaka sasa hivi sina manager, lakini mtu ambaye alikuwa ananishoot mimi ni mtu ambao alikuwa anajiweka kama vile manager. Nikaona tu pende hivyo. Nikamfikishia habari mtu fulani nataka hivi, nataka hivi. Akasema mna shida, pambaneni tu. Tukapambana. Mambo kama na hayo. Ndio hivyo. Anampenda sana Kifaru Mablo. Mama yangu. Nitakuwekea chuma mama. Nitakuwekea chuma. Tuna nyingine hapa. Msanii gani ambaye hawezi kufanya naye kazi? Msanii gani? Sina. Sina kabisa wote. Mimi nakuja mimi ni mtu ambaye nakuja kutengeneza maisha. Sijaja juu, yani sijaja kwa kupenda sifa. Eti trend huyu, trend manga sana huyu, hamna mzee wangu. Nakuja kutengeneza maisha. Kwa nikichapa kazi na huyu, nachapa kazi na huyu, nachapa kazi na huyu. Tunaenda mambo kama na hiyo. Kwa mimi sijaja eti kwa kukataa kufanya kazi na wengine wasanii ambao wamekutaniwa, hapana. Mambo kama na hivyo. Hapo sorry hapo. Hapo sorry. Mimi ni mtu hapo nakuja kwanza mimi sijaja kwa beef. Kwa kuwa na beef na mtu, hapana. Mimi ni mtu ambaye nimekuja tu kwa malengo yangu. Kwa malengo tomanya, kwa tape, kwa malengo yangu mimi ndo nakuja. Nakuja kwenye kazi, najua nakuja kwenye kazi kitu fulani, kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi. Mtajua mjue. Ndio hivyo, ndio haka hapa nimekutoka paka. Yoyote atakao kujitokeza nitachapa naye kazi vizuri. Kikubwa nilishe familia baba. Mambo kama na yenu. Tuwe makini. Usingekuwa comedian, usingekuwa comedian ungekuwa nani? Usingekuwa comedian ungekuwa nani?
Mimi kwanza nilikuwa boda, asikudanganye mtu. Vumbi anwetu tunanyajayo. Mpaka vingi vya vumbi vya vichwa vya kakatila akoto. Mimi mwanangu nilikuwa boda. Yaani nilipambana na boda kabisa hapa. Nilipiga uboda sana. Mambo kama hayo. Na ningekuwa boda boda tu, ningekuwa boda boda. Ningekuwa boda boda maana boda boda ni kazi ambayo naipendaga sana. Mpaka sasa hivi huwa naimiss. Hivi nikimpigia boda boda wangu simu, ndio nichukue nyumbani, mimi mwenyewe nambeba. Sitaki anibebe. Ni Rena. Mimi mwenyewe nambeba mambo kama na hivyo eh. Ni boda tu. Napendaga boda sana ndugu zangu. Unamfahamu Mlala OG anayejiita Mrs. Popi? Una lipi la kutuambia? Una lipi la kutuambia? Taluba rumbi choma so. Una lipi la kutuambia? Hivi nikiwa ranti muelewa hii tu. Okay, Mlala OG, Mlala OG, Mlala OG kumjua. Namjua kweli. Nishabahatika mara moja. Nishabahatika mara moja kuona video yake ambaye anajipaka paka vile vitu vyangu, anajipaka kofia yangu huko kwenye uso. Mrs. Popi. Aya, hamna shida. Mimi napenda wanawake aje tu. Na ile ni kati ya kuonesha kama mimi napendwa sana. Napendwa sana maana nisingekuwa nimejulikana asingetaja jina langu. Lakini ametaja jina langu. Hilo ni shukrani kwanza kwa mashabiki. Asante sana. Na Mlala OG. Asante Mlala OG, mjomba wangu. Mjomba wangu Mlala OG. Tunaenda kwingine hapa. Tucho singi bano. Na hole kwako, hole wako, hose eine bindimo soma u. Talo balosomesha ini. Kwambia hivi. Ilikuwaje? Ilikuwaje ukapata connection ya kutoka nje Burundi?
Awe baba, unauliza mpaka kichwa kiko nauma. Awe baba,
Okay, hii connection ilikuwaje? Hii connection ilikuwa ni kwa zangu nimetulia nyumbani. Nikaona message inaingia kwenye simu, nikacheki kuona ni Kifaru mabro. Akaniambia dogo, kuna moja safari ambayo tunatakiwa kwenda ndio tupige show Burundi. Akaniambia show gani hiyo mzee? Akaniambia panda pikipiki uje kwangu. Nikaenda paka kwake, akanielekeza, kasikiliza pale voice, wakawapigia, akataka kuongea na mimi, tukaongea nao, tukamalizana, tukamwambia mtatulipa kiasi fulani kiasi fulani, najue tujituwakilishe hapo, mambo kama na hivyo. Tukafika pale tukaelewana kila kitu, na ndio maana tuliendaga Burundi hivyo yani.
Shida, ni shida.
Ah. Sasa inu imanya o. Vipi safari za kutoka nje? Bado. Vipi safari za kutoka nje bado? Bado zipo au vipi? Safari za kutoka nje ya kambi, na kwa upande wangu naweza kuwa nazo na natamani sana. Sema tu management ndo sina, ndugu zangu. Management sina. Natamani nikipata hata management ananitoa sasa nje kwenda kufanya vipindi na wengine kule, comedy na wengine. Ila nikipata management ndio itakuwa mwanzo sasa nimeanza kwenda international. Mambo kama na sijakuwa na management. Lakini nikipata management nitakuwa natoka tu. Hapa hivi napambana, sina management. Napambana kabisa. Support ya blaza pale Mamazu. Na gisi mimi ninavyopenda kazi, naweka kazi ndo yani kuko maisha yangu, nalea familia yangu, ndio maana Nipambania sana, sijawahi kuwa na management, sijawahi. Toka nizaliwe tumboni mwa mamangu sijawahi kuwa. Mpaka sasa hivi natafuta management. Nikimpata mtajua tu. Mungu hiyo Kongo hiyo da. Mambo kama na hivyo. Tunakuja hapa. Kuna utofauti gani wa manager wako ya sasa kuna tofauti gani ya manager ya sasa na ile ya zamani? Guys, kwanza mimi sina management na sijawahi kuwa na management. Sijawahi kabisa, sijawahi kuwa na management. Ile ya zamani ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananishoot. Ni mtu ambaye alipenda kipaji changu akasema, dogo, mimi nikakusaidia, simu yangu hii hapa. Sikujipelekaga mimi mwenyewe, alijiletaga yeye mwenyewe akasema sawa, hamna shida. Maana sehemu ambayo nilikuwa na shoot ile simu iliharibikaga. Kama ninavyomwambia mimi sinaga simu hapa. Mimi sinaga simu hapa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikitumia content, yani content zangu na azima simu. Kwa mimi sina simu. Na alivyokujaga nikamwambia sawa, hamna shida. Tupige kazi. Yani tukapiga kazi, yani akawa vile management tu. Yani tuseme kuna management na boss. Ule nilikuwa namuita management tu ni hivyo tu. Management ni mtu ambao anakusimamia kwa ule muda. Yaani hawezi katumika kitu ya akose kujua mambo kama hayo. Sijawahi kuwa na management na nikome simjui. Simjui. Bado mimi natafuta management. Mambo kama na ndugu zangu ndio hivyo. Yeah, ndio hivyo. Mimi kwa sasa sina management kabisa. Sina. Na kukijitokeza mtu eti dogo nataka nikusupport au management yangu nitakubali. Nitakubali sana. Yani kwani nitafurahi. Nitafurahi sana. Ila sio management wa kunikataza kufanya kazi na Kifaru. Content zangu nikose kufanya Kifaru ama hamna hapo atakuwa ananiumiza kabisa. Kwa kiwa mtu ambaye atajitokeza eti mimi nataka niwe management ya Popi. Asante sana babangu. Au sijui kama atakuwa mwanamke, sijui kama atakuwa mwanaume, yoyote mimi nafanya naye kazi. Tunasikilizana, basi tunafanya kazi. Kwa sasa hivi sina management na zamani nilikuwa sina management. Kwa sasa hivi mimi natafuta management ambayo tutakaa naye tunafanya kazi. Mimi ni mtu simple sana. Mambo kama na wale watu wanaweza kufikiria eti oh Popi yes, ashaanza kujiona aisha kwa hivyo. Hapana. Mimi ni mtu ambaye anachekana na mtu. Mane menyo masa ambapo hapo lakini sicho mabisi. Echo kila mtu mambo kama na ndio hivyo. Sasa management, karibu sana management wangu au mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Karibu sana. Nipo. Naenda hapa. Kwa nini haujamsupport Nyagomani kwenye sherehe yake? Oh, kwa tuseme kwanza Nyagomani alinialikaga, alitualikaga mimi na blaza yangu, si unajua palipo Popi ndo palipo Kifaru, ndo palipo Fina, mambo kama nayo, na palipo na ni shuta wetu, Big Lion ndo shuta wetu, kwa ndo hivyo. Na sisi kwanza tulikujaga chelewa sana kutoka Burundi, tulikujaga chelewa sana na kwa sisi tunaomba kwanza msamaha, atusamee tumemkosea ndugu yetu, ndugu yangu Mshimuma, atusamee sana na siku nyingine, ila tunapanga harakati za kwenda kumwangalia, tunapanga vitu za kwenda kumwangalia. Tulikuja nyuma sana, sherehe kesho, si tukatimba leo usiku, afu leo usiku blaza Kifaru kaenda kupiga gym biashi leo gym sasa ilwala mabuba mabo osonyata. Nikamwambia blaza hawezi enda kule naona homa, akaniambia si dogo wewe nenda tu wakilishe. Nikamwambia hapana blaza, mimi siwezi enda kule bila wewe blaza, Fina hayupo na wewe ukose, hapana. Mambo kama na hiyo. Ila sorry sana kwa blaza Nyago, ila tunapanga siku ya kuja kukuangalia. Sisi kama ndugu zako.
Na wadogo zako kama na yeye. Una mpenzi au nani? Mpenzi? Mpenzi, acha kwanza niangalie mpenzi huku.
Awe mama, mpenzi. Awe baba. Ndio mtoto mdogo. Nikiangalia mtoto mdogo. Nakata hadi wewe.
Okay. Mpenzi sina. Sina mpenzi. Nikitangaza mpenzi wangu huo namuoa. Kwa hata nimuoe sitakuja kumtangaza kwenye mitandao ya kijamii. Atakuwa kama mimi nataka nimwige Kifaru bana. Kifaru ni mtu ambaye atangazagi mke wake. Kwa kina mtangaza kabisa, anaishi vizuri kabisa. Kwa ni mimi hata na mimi nikioa nitamuiga Kifaru. Na bibi eso mwana amone no video nda wanento ashimufuatilia hii. Simufuatilia vidogo chane. Kama mbona hivyo sina mpenzi kwa sasa hivi brother. Bado na focus na kazi ndugu yangu. Kama nilivyowaambia mbele, mimi ni mtu ambao nimekuja, yani wamenimwagia maji na familia. Wewe ndio unabeba hii familia kwa sasa hivi. Kama tunapata mkaa ni wewe, kama unafanya nini ni wewe. Kwa ndio wananitegemea. Sasa hapa nikisema eti nioe mapema sana nitakuja kuwa vitu vingi vingi na nianze mambo ya wanawake wana kama na nyota yako sio nyota ya demu wako, au si? Ndio maana tunaifanya hivi. Ndio hivyo. Msinichukie wanawake ambao tutajuana tu kwenye simu au si? Msinichukie. Niko kwenye siku zangu hivi. Haya, tunaenda ya mwisho hapo. Kwa nini unapaka rangi? Kwa nini unapaka rangi usoni? Kwa nini unapaka rangi usoni? Sema hivyo tu, twende hivyo. Kwa nini unapaka rangi usoni? Rangi ni kama brand ambayo nilijiletea mimi mwenyewe, kama nilivyowaambia kule mbele, niliwaambia eti mimi ni mtu ambaye nilitaka nibuni vitu vyangu. Nibuni vitu, yani nibuni vitu vyangu ambavyo nitakuja kuacha matunda. Na sasa nishaanza kuacha matunda. POPI STICK Marekani, mama Popi wa Marekani, mama Popi kwingi, nani Kongo Queen ndo mama Popi wa Marekani. Na ana Kongo Queen ana duka yake kule, fashion. Kongo Queen Fashion ana duka yake. Twende pale kamsupport. Mambo kama na najipaka kulinda, yani ni brand yangu. Yaani usiponiona na yale madude yale, atakuwa sio mimi. Kondo hivyo. Ila pale ndo kwangu, miaka nenda miaka rudi. Mambo kama na hiyo.
Naona cha. Yesu wane.
Hii ndio ya mwisho jamani. Hii ndio ya mwisho. Bakinda baraka mkunga hivyo. Sio guys, mashabiki zangu, najua nimemaliza mzigo wenu. Nimemaliza mzigo wenu, na kama kutakuwa swali, sio swali ambao nimekosea, mtaandika tena mnakuja kutupia pale ile sehemu. Maana siku nyingine nitakuja hapa, ndo kwetu. Benety Media, Benety Media hapa ndo kwetu, kama unavyoona nipo kwetu. Naona nazunguka zunguka hivi tu. Nipo kwetu jamani. Kwa kama nimekosea ndo twende kwenye comment. Najua niliwaambia mimi sikusoma. Nipo hivi hivi. Ile chwanda bino atoro amalenge bino. Kwa tukutanane, kama kuna nyingine jibu, tutaandika, tutanena hapa hata wiki ijayo, mimi ni hapa hapa. Sitoki. Ni hapa. Mkiona mtandao wangu umefungwa kama ilivyofungwa ile TikTok, mmoja kunilogotea huku, nitakuwa niko huku. Asante sana. Very good.